Alhamdulillah, alhamdulillah shukra ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahra wa bilghuduwi wal asal, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la nidda lahu wa la shabiha lahu, huwa al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihaya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah, wa nashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata fatarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya rasul Allah, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayra. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban fi hadithina ma'a kalimillahi Musa alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam. Tukiwa bado tunaendelea, karibuni tena ndugu zangu katika halaqatun akhira juu ya mazungumzo yetu na mtume wa Mungu Nabii Isa, Nabii Musa alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam. Tumeona namna gani Musa amevuka katika ardhi, kutoka katika ardhi ya Masr kwenda Falastini, yeye pamoja na watu wake. Na yeyote yule anayetaka kuwajua Mayahudi asiwasome Mayahudi kwenye vitabu vya dunia vya historia zilizotungwa na watu za uongo. Ukitaka kuwajua Mayahudi hakika namna walivyo, isome Qur'an. Fa innaka idha qara'ta al-Qur'an sawfa ta'rif man humul yahud. Ukiisoma Qur'ani, hasa hizi sura nne tulizozitoa, Suratul Baqara na Suratul A'raf na Suratu Taha na Suratul Qasas, fa innaka sata'rifu man humul yahud, utawajua hasa ni akina nani Mayahudi. Alafu sasa ujipime wewe na wale waliokuwa wakiishi na Mayahudi, je, unaweza kudili nao wewe? Ikiwa zile ndizo zilizokuwa tabia zao kwa mtume wao, a'dhamu nabiyyin min bani Israil, Musa, katika mitume wale wakubwa katika Bani Israil ndio Musa. Angalia walivyoishi naye, ana Musa kathiran problems tilwa problems kutoka kwao, bali sio mtume, walimkosea adabu mpaka Allah, walimkosea heshima adabu mpaka Allah muumba wao na neema zote zinazotiririka. Allah anasema ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. E bani Israil, zikumbukeni neema zangu nilizokufadhilisheni, nimekupeni neema nyingi sana. An'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, na mimi nimekuboresheni, nimewafanya bora kuliko wote waliokuwa wamepatikana wakati wa zama zenu.
Yani Mwenyezi Mungu kawanyanyua, kawapenda. Ndio maana wao wana kauli wanasema, nahnu sha'bullahi al-mukhtar, sisi ndo taifa la Mungu alilolichagua, sisi ndo vipenzi vyake. Katika aya nyingine nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni vipenzi vya Mungu, sisi ndo watoto wake. Kutokana na haya ambayo unaona Allah anavyowaneemesha nafasi waliopewa, lakini nafasi ile hawakuitumia ilivyopaswa wala hawakuikubali. Allah anasema faddaltukum ala alalamin, nimekufadhilisheni kuliko wote mataifa mengine wakati wa asri yao ile ya mitume wao. Na anawatajia mambo yaliyotokea. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha, kwa sababu ndo binadamu. Wa idh faraqna bikumul bahr faanjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, tulimgharikisha adui yenu, sisi tukaipasua bahari mkavuka. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Anawakumbusha tena, tukamwahidi Musa siku 30 akafunga, baadaye akaona harufu ya kinywa chake inamtaabisha, akatafuna baadhi ya mimea fulani kupoteza harufu ya kinywa. Allah akamwambia ya Musa, awama alimta anna raihata alfam khulufu fami as-saim atyabu indi min rihi almisk, hukujua kwamba harufu hiyo kwangu inapendeza kuliko harufu ya miski? Na kuongeza faini yake, funga siku 10, zikawa siku 40. Nyinyi mkachukua kigombe mkakifanya Mungu mkakiabudu, nanyi ni madhalimu. Allah anasemaje tena? Thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, tena tukawasamehe baada ya hapo, huenda mkashukuru. Wa idh qala Musa liqaumihi wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun, tukampa mtume wenu kitabu na Furqan, Taurat, ili mpate kuongoka. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. E kaumi zangu, mmemkera sana Allah kwa kuabudu ng'ombe. Tubuni, tubuni kwa Mola wenu. Wale walioabudu kigombe wote wauawe, wakauawa. Faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda barikum fataba alaykum. Kisha Musa akawachagua watu 70 ambao hawakuabudu ng'ombe, wakaenda kwa Allah kutubu, wakawa ni wenye kutubu, na Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na mtume wake Musa na wao wanasikia. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, wale 70 wakamwambia Musa, hatuwezi kuamini kama huyo ni Mungu mpaka tumuone kwa macho yetu. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, ikakuchukueni adhabu, ardhi ikatetemeka, katokea kelele mkubwa, swaiha, wakafa wote. Wa antum tandhurun, yani anakufa mmoja baada ya mwingine, wanaona hivi. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, kisha tukafufua tena. Angalia, watu wanakufa alafu wanafufuka, wanarudi tena duniani, na bado hawamwamini mtume wao, bado hawataki kusikia kauli yake. Yani kitu cha ajabu. Mnaonaje ingekuwa ni ummati Muhammadi tulomzika pale Mwanakwerekwe, labda mwaka umepita, alafu Mungu akamfufua akarudi tena ulimwenguni, wallahi atakuwa waliyu min auliya illah, kwa sababu kishayaona kule. Sasa Bani Israili hawa 70 walikufa kisha wakarudi tena kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawakuwa na afadhali.
Walikuwa kama walivyokuwa mwanzo. Watukufu wa Islam, leo tunaendelea na kisa hiki adhim, lakini tunakimalizia. Ulama tarikh wanasema thumma qama Musa khatiban, Musa aliwahi kusimama mbele ya Bani Israil anahutubia, khataba khutbatan dharafat minha aluyun, khutba ilikuwa nzito, macho yakatoa machozi, wajilat minha alqulub, na nyoyo zikahofu. Khutba nzito, akawahofisha Bani Israil, akawaelimisha Bani Israil. Walamma intaha min khutbatihi sa'alahu ahaduhum ya Musa hal ala wajhi al-ardi man huwa a'lamu mink. Khutba kumalizika, mmoja kahamasika na khutba ilivyokuwa ndani yake na bayan na fasaha, akamuuliza Musa, je, kweli katika dunia Allahi wa ahibbauhu, sisi ni vipenzi vya Mungu, sisi ndo watoto wake. Kutokana na haya ambayo unaona Allah anavyowaneemesha nafasi waliopewa, lakini nafasi ile hawakuitumia ilivyopaswa wala hawakuikubali. Allah anasema faddaltukum ala alalamin, nimekufadhilisheni kuliko wote mataifa mengine wakati wa asri yao ile ya mitume wao. Na anawatajia mambo yaliyotokea. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha, kwa sababu ndo binadamu. Wa idh faraqna bikumul bahr faanjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, tulimgharikisha adui yenu, sisi tukaipasua bahari mkavuka. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Anawakumbusha tena, tukamwahidi Musa siku 30 akafunga, baadaye akaona harufu ya kinywa chake inamtaabisha, akatafuna baadhi ya mimea fulani kupoteza harufu ya kinywa. Allah akamwambia ya Musa, awama alimta anna raihata alfam khulufu fami as-saim atyabu indi min rihi almisk, hukujua kwamba harufu hiyo kwangu inapendeza kuliko harufu ya miski? Na kuongeza faini yake, funga siku 10, zikawa siku 40. Nyinyi mkachukua kigombe mkakifanya Mungu mkakiabudu, nanyi ni madhalimu. Allah anasemaje tena? Thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, tena tukawasamehe baada ya hapo, huenda mkashukuru. Wa idh qala Musa liqaumihi wa idh atayna Musa alkitaba walfurqana la'allakum tahtadun, tukampa mtume wenu kitabu na Furqan, Taurat, ili mpate kuongoka. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. E kaumi zangu, mmemkera sana Allah kwa kuabudu ng'ombe. Tubuni, tubuni kwa Mola wenu. Wale walioabudu kigombe wote wauawe, wakauawa. Faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda barikum fataba alaykum. Kisha Musa akawachagua watu 70 ambao hawakuabudu ng'ombe, wakaenda kwa Allah kutubu, wakawa ni wenye kutubu, na Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na mtume wake Musa na wao wanasikia. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Wale 70 wakamwambia Musa, hatuwezi kuamini kama huyo ni Mungu mpaka tumuone kwa macho yetu. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, ikakuchukueni adhabu, ardhi ikatetemeka, katokea kelele, ukelele mkubwa, swaiha, wakafa wote. Wa antum tandhurun, yani anakufa mmoja baada ya mwingine, wanaona hivi.
Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, kisha tukafufua tena. Angalia, watu wanakufa alafu wanafufuka, wanarudi tena duniani na bado hawamwamini mtume wao, bado hawataki kusikia kauli yake. Yaani kitu cha ajabu. Mnaonaje ingekuwa ni ummati Muhammadi tulomzika pale Mwanakwerekwe, labda mwaka umepita, alafu Mungu akamfufua akarudi tena ulimwenguni, wallahi atakuwa waliyu min auliyaillah, kwa sababu kishayaona kule. Sasa Bani Israili hawa 70 walikufa kisha wakarudi tena kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawakuwa na afadhali, walikuwa kama walivyokuwa mwanzo. Watukufu wa Islam, leo tunaendelea na kisa hiki adhim, lakini tunakimalizia. Ulamau tarikh wanasema thumma qama Musa khatiban, Musa aliwahi kusimama mbele ya Bani Israil anahutubia, khataba khutbatan dharafat minha aluyun, khutba ilikuwa nzito, macho yakatoa machozi, wajilat minha alqulub, na nyoyo zikahofu. Khutba nzito, akawahofisha Bani Israil, akawaelimisha Bani Israil. Walamma intaha min khutbatihi sa'alahu ahaduhum ya Musa hal ala wajhi al-ardi man huwa a'lamu mink. Khutba kumalizika, mmoja kahamasika na khutba ilivyokuwa na ndani yake na bayan na fasaha, akamuuliza Musa, je, kweli katika dunia anayejua zaidi kuliko wewe? Yupo mwenye elimu zaidi kuliko wewe? Yupo walobobea katika hizi fani ambazo tumezisikia kutoka kuliko wewe? Yuko mjuzi zaidi yako Musa? Musa akasema la, hamna mjuzi zaidi yangu katika dunia, hakuna. Na Musa alijua kwamba ndio mtume wa Mungu aliopewa yeye, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa nayo ilmu aliyokuwa nayo, huwezi kukompea na wale anaowaongoza. Akasema hakuna aliokuwa na elimu kuliko mimi. Mara Jibril anashuka, inna Allaha yuatibuk ala jawabika ya Musa. Musa, Mwenyezi Mungu amekulaumu sana juu ya jibu lako ulilojibu. Kwa nini hukuirudisha elimu kwa Allah? Kwa nini hukusema Allahu a'lamu minna jami'an? Kwa nini hukusema maneno hayo? Kwa nini hukurudisha kauli hii kwa Allah? Unaambia kwamba mimi ndo najua kuliko wote. Mwenyezi Mungu amekulaumu juu ya hilo, si katika jambo zuri. Angalau ungesema Allahu a'lam, Mungu ndo anajua. Lakini Allah anakuambia, anataka kukufahamisha kwamba hunaka ala wajhi al-ardi man huwa a'lamu mink, yupo mtu katika dunia hii, ulimwengu huu huu unaoishi, ambaye ni mjuzi kuliko wewe Musa. Musa akamuuliza, ya Rabb, aina hadha, aina hadha ar-rajul alladhi huwa a'lamu minni, aina hadha al-alam, ulimwengu gani huu niliokuwa nao nini? Yupo mtu mjuzi kuliko mimi, yuko wapi ya Rabb? Nataka nikayachukue yale aliyokuwa nayo kwa njia ya kusoma, nikasome. Allah akamwambia, ikiwa unataka kumjua alipo, idhhab ila makanin yusamma majma'ul bahrain, majma' al-bahrain, nenda katika sehemu ambayo panaitwa makutano ya bahari mbili. Ukifika hapo, huyo mtu wetu anayejua kukuliko wewe Musa yupo hapo. Allah alitaka Musa aseme ndo najua, na hii ni adabu tunafundishwa sote. Kuna watu wanasema ulizeni tu swali lolote kwamba hapa mmefika hapa, hata yale yalowashinda walimu wenu mashekhe wenu, mimi niulizeni tu, hamna matatizo yote. Mmekaa miaka 15 sehemu fulani bwana, nafikiri nimeenda kucheza huko. Hapa mmefika. Musa alisema tu kwamba hakuna anayejua kuliko mimi. Allah subhanahu wa ta'ala, la, hunaka abdun salih fi majma'i al-bahrain huwa a'lamu minka ya Musa, huyo anajua kuliko wewe. Na Qur'ani Imetufundisha katika suratu Yusuf, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, yani kila alokuwa na elimu juu yake kuna mwenye elimu kumzidi. Kwa hiyo tutafika, tutakwenda, kila alokuwa na ujuzi atambue kwamba juu yake yuko alokuwa na ujuzi zaidi yake, na pengine ujuzi wako wewe ni mahduda, ni limited tu katika sehemu fulani, mwingine amepewa kiasi fulani, na alichopewa yule we umenyimwa, na alichonyimwa yule we umepewa. Ndo ugavi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu mwenye hikma na tawadhu hajipi. Wache watu waseme we una elimu bwana kweli kweli, usiseme mimi nina elimu kweli kweli, hata kama unayo kweli. Mtume anasema laqad uhiya ilayya an tawadha'u hatta la yabghi hatta la yahsuda ba'dukum ba'dha au la yubghi ba'dukum ba'dha. Allah amenipa wahi kwamba jidogosheni, tawadha'u, yani nyenyekeeni kwa Allah mpaka asifanye ufisadi mmoja wenu kumfanyia mwenzake. Tawadhu inahitajika. Ndio Imam Shafi anasema uhibbu salihina walastu minhum. Imam Shafi, imamu wetu, mimi nawapenda sana watu wema, lakini mimi simo miongoni mwao. Imam Shafi anasema uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim ash-shafaa, nataraji tu kwamba siku ya Kiyama wataniombea hao watu wema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi, na namchukia yule ambaye biashara yake ni dhambi na maasia. Wa in kunna sawaan fil bidaa, hata kama mimi na wao tuko sawa katika biashara hiyo. Imam Shafi anasema nawapenda watu wema, lakini simo mimi katika watu wema. Nawachukia watenda dhambi, hata kama mimi na wao tuko sawa katika biashara hiyo. Umeona maneno haya? Qimmatun fi tawadhu, jabal katika tawadhu. Sasa akisema hivyo haina maana kwamba jamaa Shafi ni katika wale watenda dhambi wakubwa, kumbe sisi tulikuwa tunaona katika masharifu na mashekhe na mawali, kumbe mwenyewe anasema ni katika watenda dhambi, sababu yeye na wao wako sawa sawa. Hii ndio inaitwa tawadhu. Naam, na mtu anaposifiwa mbele ya watu, Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun, naam, wala tuakhidhni bima yaqulun, naam, waghfir li ma la ya'lamun. Mambo matatu, yani mtu akikusifu, subhanallah, kijana bwana katupa vitu vya kisawa sawa, bwana unajua kuliko nani, unajua sawa. Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun, ya Rabbi jalie niwe na kheri kuliko hiyo wanayoitaja. Wala tuakhidhni bima yaqulun, wala usinitese, usiniadhibu ya Rabb kwa masifa wanayonimiminia. Waghfir li ma la ya'lamun, na kuna mambo hawa hawayajui, unayajua wewe, nisamehe kwa yale wasiyoyajua. Yani angalia tawa, hizi ndio tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Naam, angalia dua, dua ina mambo matatu makubwa. Ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe kwa wasiyoyajua, hawa wananisifu kwa haya wanayoyajua, lakini kuna mengine hawayajui na kukosea mimi usiku na mchana, basi ighfir li ma la ya'lamun wala tuakhidhni bima yaqulun, usinipatilize kwa haya wanayoyasema, wala usinifanye kichwa changu kikavimba nikajiona kama ni Musa. Hunaka abdun min ibadina huwa a'lamu mink, anajua. Akaondoka. Ndio Sheikh Rashid hapa akatusomesha, jazahullahu khair. Wa idh qala Musa lifatahu la abrah hatta ablugha majma'a al-bahrayn au amdhiya huquba. Akasema Musa kumwambia kijana wake. Kijana wake ni nani? Yusha ibn Nun. Huyu alikuwa ni kijana yuko pamoja na Musa kila anapokwenda, kama vile masahaba walivyokuwa kwa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akitaka kutoka tu, Abdullah ibn Mas'ud yupo, Rabi'atu ibn Ka'b al-Aslami yupo, Anas ibn Malik yupo. Hawa walikuwa wakimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitaka viatu, akitaka mswaki, akitaka udhu, maji ya kutawadha.
Wakimtumikia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi na Musa alikuwa Yusha ibn Nun, tuna safari twende, anachukua mkoba, wanaelekea katika safari zao. Allah anatuambia Musa akamwambia kijana wake Yusha, sitoacha mimi, ninakwenda hata kama nitachukua miaka karne, nitatembea tu mpaka nifike ninakokwenda. So idh qala Musa lifatahu la abrahu asir, nitaacha mimi mpaka nitakapoyapata malengo yangu, lakini kama sijayapata sitoacha mimi, ninatembea hata ablugha majmaa albahraini au amdiya huquba, jamu haqab, amdiya huquba. Suala la kutafuta elimu hilo, ndugu zangu, sitoacha ninaitafuta elimu mpaka niipate. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita idha wayna ila as-sakhra fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma. Akaenda mpaka kufika Majma'ul Bahrain, wakapumzika, wakalala. Wakati wamelala, Mwenyezi Mungu aliyempa ishara Musa kwamba huyo mtu wetu ambaye ulama wengi wanasema huyo ni Khidr. Khidr ni mmoja katika watu wema au ni nabii miongoni mwa manabii. Ziko kauli mbili katika ulama, nabiyu min anbiya illah au ni abdun min ibadillahi salihin. Khidr, na Khidr ni laqab yake, ni nickname yake Khidr. Basi anasema ukifika pahala hapo, chukua samaki wakati unatembea. Hut, hut, hut ni lipapa kubwa lile samaki wa baharini, lakini pia hut ni vijisamaki vidogo vidogo. Waarabu wanatumia yote mawili, kwa sababu ukikwambia hut ni yule atakayekuletea. Ukiona kisamaki kidogo, samaki kubwa, wote wanaitwa hut. Sema alama yake, ukifika hapo, huyo samaki huyo mkaangeni, mtieni chumvi, ni chakula chenu. Lakini mkifika sehemu hiyo atakutorokeni, atarudi baharini, atarudisha uhai wake. Kwa hiyo ukiona amerudisha uhai wake, huyo mtu yuko hapo. Wakafika sehemu ile wakalala. Musa akapata usingizi. Yusha ibn Nun anamlinda Nabii Musa. Mara anamuona yule samaki anapapatika, ujue alikuwa alishakaangwa tayari kuliwa, anapapatika, anaanza kurudisha uhai, akaruka, akapiga mstari, akatasarab mpaka baharini. Huyo kenda zake. Yusha ibn Nun akashangaa sana. Musa alipoamka, Yusha ibn Nun akasahau kabisa kumpa habari zile kwamba yule samaki amerudi kwao baharini. Baadaye Musa akanyanyuka, wakawa wanaendelea kwenda. Ndio pale alipomwambia tutaendelea kwenda tu. Qala Musa lifatahu la abrah hatta ablugha majmaa albahrain au amdhiya hukba, labda hapa sipo, twende tu kwa sababu alama hatujaiona, au nitakwenda milele. Walipofika akamwambia, tupo pahali sasa njaa imetusibu, atina ghadaana, toa huyo samaki tumle. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumeshapata shida sana na njaa imetukuta. Alipoambiwa toa samaki tumle, ndo akakumbuka. Kijana akamwambia, tulipofika sehemu fulani tumeshapita, wameshatembea sana. Araaita idh awaina ila sakhra, pale tulipokaa katika zile ngome za majabali, fa inni nasitu lhut, pale dabbat lhayatu ala samak idh awaina ila sakhra, pale alitaharak samaki akachukua nafasi yake, akachukua njia yake, akaingia katika bahari. Kitendo cha ajabu nimekiona. Anasema wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba.
Qala dhalika ma kunna nabghi, kwa nini usiniambie? Hilo ndio lilikuwa tunalikusudia kuliona. Kwa hiyo turudi. Ndio wakaanza tena kurudi nyuma sehemu aliyotoweka samaki. Kurudi pale wakampata mtu kalala kajifunika, tasajja. Wakamwamkia Musa, assalamu alaikum. Yule kashtuka akamwambia, wa hal fi ardhika salam, amani iwe juu yako. We unadhani katika ardhi yako hii kuna amani? Anamuuliza, iko wapi amani katika ardhi yako? Akamwambia, ana Musa ibn Imran, mimi ni Musa mwana wa Imran. Yule bwana akasema, Musa nabiyu bani Israil, we ni Musa mtume wa Bani Israil? Akamwambia naam. Akamwambia wa alaika salam ya nabiya bani Israil ya Musa, madha turidu minni ya Musa, unasemaje Musa? Akamwambia ataituka lituallimani mimma ulimta rushda, nimekuja unisomeshe. Unaona, Musa ni mtume, kakosolewa, kaambiwa yupo alokuwa na elimu kuliko wewe. Nikasema nitakwenda kupiga goti kwenda kusoma. Sasa hii inatufundisha kwamba hata ukiwa wewe umesoma, lakini nawe wasikilize wenzako, nenda kasome kwao. Huenda kuna fani, kuna elimu fulani ambayo hujaipata kutoka kwa mtu yoyote isipokuwa utaipata kwake. Ndugu zangu, leo vijana wengi mwalimu wao ni Google, mwalimu wao ni Facebook, mwalimu wao ni mitandao. Mtandao hawezi kuwa mwalimu, wala mtu hawezi kujisomesha mwenyewe. Wanachuoni wanasema man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja minhu wahdahu, man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja wahdahu, yani atakayeingia katika elimu mwenyewe atatoka mwenyewe. Yani atakayeingia katika elimu bila ya mwalimu atatoka hana elimu. Kuna vitu unavipata ukikaa kwa mwalimu, lakini hii tabu yote ndugu zangu, hii haram, kafir, khurafi, hii tabu yetu tunaipata katika mitandao ni kwa sababu hawa watu hawana mwalimu aliwafundisha adabu. Kwa sababu mtu aliyefundishwa na mwalimu wake akafundishwa namna ya kusema, mwalimu ni zaidi ya baba aliyekuzaa, kwa sababu huwa abu ruhik, ni baba wa roho yako. Tumeambiwaje? Qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Mwalimu anakaribia kuwa mtume, kwa sababu alulama warathatul anbiya. Yule aweze kukufundisha kwamba katukane watu. Mwalimu hawezi kukufundisha kwamba kawakosee watu heshima, kawakosee wazee adabu, kawakosee watu. La, atakufundisha namna ya kusema na watu. Sio kila kitu kinasemwa, sio kila kitu kinazungumzwa. Ufyate ulimi wako, utafundishwa hayo yote na mwalimu. Kwa hiyo nenda kasome kwake. Musa kaja, ya Musa, mja wetu yuko Majmaul Bahrain. Bahrain amefika. Akamwambia sasa, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra qala satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra. Akampata mja wetu, tumemfundisha elimu kutoka kwetu, ilmu ladunni. Kuna ilmu kasbi na ilmu ladunni. Elimu ziko aina mbili. Kuna elimu ya kuchumwa, ndio nenda madarasa, nenda shule, nenda university, nenda wapi, ilmu kasbi. Alafu kuna ilmu ladunni. Ilmu ladunni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anajua namna ya kukupa, ni gift. Naam, unakuwa ni mtu umezawadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo wengine hawakupewa. Kwa hiyo nini? Hii ni ilmu ladunni. Basi ndo amepewa Khidr alayhi salam. Qala, nifundishe. Akamwambia huwezi. Nifundishe, huwezi.
Huwezi kuvumilia elimu iliyokuwa hapa, huwezi kuichota. Akamwambia satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra, nitasubiri, sitoasi amri. Anakupa bunud na shurut talaqi alilmi muallimik, ayuha talib, ayuha talaba, bunud talaqi, yani sharti za kupokea elimu, za kupata elimu kwa mwalimu. Kwanza uwe na subra, satajiduni insha Allahu sabira, uwe na subra. Pili, wala a'si laka amra, na sitoasi amri yoyote maadamu mwalimu wangu unaniamrisha katika kheri. Baina qausain, sio kwamba mwalimu anachoamrisha hata kama ni cha shari unaitikia kwa sababu umesikia katika darsa kwamba tusiwaasi walimu wetu. Mtume anasema la nini, hadithi ya Mtume inasemaje? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumaasi muumba. Mwalimu wako akikuamrisha kitu cha kumaasi Mwenyezi Mungu, hapo unaweza usimtii, lakini mambo ya mubah, mambo ya maarufu, mambo mema, ukimkosea adabu mwalimu wako inaweza ikawa sababu ya wewe kukosa elimu. Mwalimu wako. Ndio maana unaona wazee wetu hawa, akiamka asubuhi anaenda nyumbani kwa mwalimu wake. Mzee wangu alikuwa ananihadithia, anapika chai, anampikia chai mwalimu wake. Mwalimu wake ana mke, lakini anampikia yeye chai, anachukua nguo zake anafua, anauliza kuna haja zozote unataka kunituma pahali? Huyu mtu hata kama hapati elimu, huyu atapata radhi za mwalimu wake, kwa sababu anamtumikia mfuasi au mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas na Zaid ibn Thabit wanaonana katika majlis moja. Zaid ibn Thabit anakwenda anamwambia Abdullah ibn Abbas, mnyama wako huyu lazima tumuongoze. Anamkamata ngamia wake, anamkamata ngamia wake, anakwenda kamwona mmoja katika watu wa Mtume Muhammad, heshima ile anampeleka kushuka katika ngamia ya Abdullah ibn Abbas, akauchukua mkono wa Zaid ibn Thabit akaubusu mkono wake. Wakati Zaid anachukua ngamia wa Abdullah ibn Abbas, anamwambia hakadha umirna an nasna bi ali baiti rasulina, hivi tumeamrishwa tuwafanyie watu wa nyumbani kwa Mtume, kizazi cha Mtume nyinyi lazima tuwaheshimu. Na yeye aliposhuka akaubusu mkono wake akamwambia hakadha umirna an nasna bi ulamaina, na sisi tumeamrishwa hivi tufanye kwa wanachuoni wetu. Angalia masahaba, huyu anasema wewe ni kizazi cha Mtume, huyu anasema wewe ni katika wanachuoni wetu. Na Zaid ibn Thabit mwanachuoni katika mirath, mwanachuoni. Na Zaid ibn Thabit wakati Mtume anakaa, Mayahudi wanakuja wanaongea Kiibrani, wanaongea Kiibrani. Mayahudi walitaka kumuua Mtume zaidi ya mara 5 wakati wa asri yake. Sasa walikuwa akija katika vikao wanaongea Kiibrani, na mara nyingine wanakucheat Mayahudi. Wamekaa Mtume na mkewe Bibi Aisha, assalamu alayka ya Muhammad, yani almautu alayka ya Muhammad, kifo kiwe juu yako ewe Muhammad. Sasa wewe usipotanaba utaona kasema assalamu alaykum, Mtume kasema wa alaykum, Bibi Aisha kasema wa alaykum assamu wal la'na ayatuha alkhanazir wal qirada. Yani Bibi Aisha kasikia assalamu alaykum, Mtume kasema wa alaykum, Bibi Aisha kasema wa alaykum assamu wal la'na ya ikhwana alqiradata wal khanazir, juu yenu sam na laana, ndugu zake makima na manguruwe. Na Mtume anambia Aisha, vipi? Anasema ala tasma ya Rasulullah madha yaqulu, umewasikia umesema nini? Hawakutoa salamu hao, wanasema samu alaikum. Na Mtume anagundua anasema nimesikia, lakini angalia mimi nimewajibu nini? Wa alaikum, nimewarudishia ile kifo juu yenu nyie pia nimewarudishia.
Kwa hiyo huna haja ya kuongeza mengi. Hii angalia khuluq za Mtume sasa. Bibi Aisha lakini kawapa kilo 4. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa fahasha wala mtu wa kutukana sana wala badhi. Basi walikuja wanazungumza Kiebrani, wanatizamana, wanazungumza, wanatizamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zaid ibn Thabit, nenda kasome lugha yao. Zaid ibn Thabit kasoma kwa siku 17 lugha ya Kiyahudi, akaja akawa kama alozaliwa katika Uyahudi. Na ndio maana tunawaambia vijana someni lugha zao. Naam. Na mimi nafurahi kuna vijana wanajua Kichina, wengine wanajua Kifaransa, wengine wanajua Kiingereza, wengine wanajua Kiarabu. Hizi lugha zote ni muhimu tuzijue. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao watu wanajua lugha mbali. Zaid ibn Thabit lugha kaijua kwa muda wa siku 17, akarudi anajua Kiebrania. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kufika katika Majma'ul Bahrain, akamwambia huwezi kuvumilia, kuna mambo ambayo hutoyaweza Musa. Akasema nitaweza. Akamwambia basi, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, ukiandamana nami usiniulize ulize maswali mingi mpaka nitakapokueleza nini ninachokusudia. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Wakafika sehemu wakapanda jahazi. Ndani ya jahazi yule bwana akachukua mbao katika mbao za jahazi akazing'oa, akaliacha jahazi lina matobwe matundu matundu, yani huku ubavuni huku. Chukua shoka hasa kavunja. Musa akamkamata mkono, unafanya nini? Akamwambia tumeshartishana Musa, tukiandamana usiniulize. Sasa mbona unaniuliza? Ah, nimesahau. Na kweli hapa Musa alikuwa amesahau. Huyu binadamu, maana wameingia katika jahazi, wenye jahazi wanawaambia hivi, sisi tunamjua huyu Khidr, huyu ni mja mwema, kwa hiyo tunakupeni lift, hatukuchukueni nauli, mtakwenda bure. Hii ilikuwa ni jahazi ya kuvusha watu, lakini kabla hawajavuka kaichukua mbao zile kazivunja vunja, kajitoa katika. Musa akamwambia usifanye hivyo, chombo cha watu kipya unakitoa mabao. Anambia nimekuambia usiniulize. Akasema basi la tuakhidhni bima nasit wala turhiqni min amri usra. Hii nimesahau, usinichukulie, usinipe uzito katika mambo. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalah. Musa alipokuwa la kwanza ameuliza, akawa kakumbushwa usiniulize, akasema sawa, twende. Wakaenda wakakuta watoto wamecheza wenyewe katika bustani lao, wametulia, wametulizana. Anamuona yeye anamtizama mmoja tu katika wale watoto. Musa anamtizama, ana nini huyu? Anamtizama mtoto, anamtizama. Akaenda akamchukua shingo na mwili wake akamvunja, kakitoa kichwa, kakifambanua na mwili, kichwa huko, mtoto huko, kama mtu ambaye hana kichwa. Sasa Musa hili wala hajasahau hii haiwezekani, maanake mtoto mwenyewe hajafanya dhambi la kuuawa, hajazini, kasema huyu kazini auawe, hajafanya hiraba, hakuna katika zile sharti za mtu kuuawa hazipo. Musa hii hakuvumilia, akamwambia aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, unaua nafsi iliyotakata. Maanake mtoto huyu hajawahi kufanya dhambi, hajabaligh, bila ya kosa lolote. Laqad ji'ta shay'an nukra, ile ya kwanza imra, hii nukra, kitu cha kuchukiza kibaya mno. Hapa najua umeniambia nisiulize, lakini hii mimi siwezi kunyamaza. Shay'an nukra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ya mwanzo alimwambia alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ya pili akamuongeza alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Si nilikwambia wewe hapo huwezi kuvumilia. Unaona? Sikiliza Musa huyu. In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Mwenyewe kajiwekea sharti, basi nikikuuliza tena achana na mimi.
Nifukuze chuoni. Na hii haitakiwi mwanafunzi ajiekee. So nimekuja kusoma lakini nipe miezi mitatu tu, kama sijahifadhi nifukuze. Mwambie nivumilie mwalimu, si unajua tu mambo mengi, vichwa vyenyewe hivi vimekula wale samaki wanaitwa pono. Wazee wetu wasema ukila ule samaki akili inakuwa haina akili, sasa inakuwa matatizo. Wewe mwambie mwalimu nivumilie, nivumilie, usimwambie muda fulani ukifika basi la. Lakini Musa kajiwekea mwenyewe, fa in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Wakati huo utakuwa wewe huna tena kosa ukinifukuza, nifukuze, udhuru nao. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda faaqamah. Wakaingia katika mji, wana njaa, taaban wote wawili, Isa na Khadr, Musa na Khadr. Kufika pale, zamani sheria ilikuwa mtu lazima akiwa mgeni kuna haki yake maalum inaitwa wajibu dhiafa, na mpaka leo sisi tumefundishwa hivyo na Bwana Mtume. Huyu bwana ni mgeni, kuna haki yake. Adhiyafatu thalathatu ayyam, angalau huyu hata kama ni tajiri lakini ni ibnu sabil. Na nchi kama Uturuki hii zamani hizo ulikuwa ukifika we mgeni utakula bure tu, na kuna hela za ibnu sabil utapewa. Lakini angalia mabadi ya Kiislamu leo yanabadilika, yanabadilika. Alinihadithia mmoja katika wanafunzi wangu hapa kwamba walikuwa wakienda kule wanaenda na wenzao wale wanapewa zile hela za ibnu sabil, alafu wanaonekana wanapiga hashishi na bangi na pombe katika vilabu vya usiku. Sasa wale waliowapa wale zile hela, kumbe walikuwa hawana za kulewea. Sasa tunawasaidia wanakwenda kulewa. Yani binadamu wana matatizo sana. Ikawa mpaka sasa watu hawapewi tena, kwa sababu unaonekana unawasaidia watu kufanya uchafu. Kumbe ile ni haki ya watu maalum, lisaili walmahrum, wapita njia, ibnu sabil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa ata almala ala hubbi dhawi alqurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا wa ulaika humul muttaqun. Hivi ndivyo Uislamu unavyotufundisha. Wakaingia pale, tupeni chakula, wasema hamli. Qaryatu bukhala, kijiji cha watu mabakhili, bakhili kweli kweli, kama mawe nyoyo zao. Ya, kama yule bakhili nambari moja alikuja katika nyumba ya bwana mmoja akamwambia, nimepita kwenu huko katika njia zako huko nyumbani kwenu, katika viunga vyao watu wenu nimewaona. Yule bakhili akamwambia, si ndio kwa njia yako napita hiyo, endelea. Maana yule bwana kazunguka mbele, kuna sahani anapiga, sasa hataki kumkaribisha. Sasa yule bwana anaona introduction ya kukaribishwa, ampe salamu angalau kutoka kwao. Sasa nimepita kwenu huko, nimewaona wazazi wako. Bakhili anamwambia, si ndio kwa njia yako, kwani nimekutuma mimi? Si ulikuwa unapita pita, nenda zako. Akamwambia, nimemuona mke wako ni mjamzito. Akamwambia, mjamzito atazaa tu siku moja, nenda. Akamwambia, keshajifungua. Sasa kwa nini mjamzito atakaa miaka yote? Si atajifungua, pita uende. Akamwambia, tau amaini, kajifungua mapacha wawili. Akamwambia mamake pia aliwahi kujifungua mapacha wawili, kwa hiyo kamwiga mamake, pita nenda zako, hamkaribishi. Kamwambia mmoja kafa. Sasa mmoja kafa katika mapacha. Anaambia bora alivyokufa, kwa sababu asingeweza kuwalea watoto wawili, mke wangu, pita nenda zako. Wote wawili wameshakufa. Asema kafa na huyo mwingine kamfuata ndugu yake huko akhera, mwache amfuate ndugu yake. Mwisho anamwambia na mama yao kafa pia, mkeo kafa. Anasema kafa kwa huzuni ya watoto wao, sikupi chochote hapa, huonji kitu, wallahi huonji. Yani katoka katika mambo ya kufurahisha mpaka ya kuhuzunisha, lakini bado hakaribishwi. Haramu alai kama Muislamu, waite wenzako wajue iftari, na mambo ya ubakhili uache.
Basi kile kijiji kilikuwa cha watu mabakhili mno, wakakataa kuwapa wajibu dhiafa. Khidri akamwambia Musa, twende. Wapi tunakwenda? Ukuta huu. Haya, simama huko, nyanyua huko, lete kamba, chukua miti, tujenge. Umenyanyua ukuta, umesimama. Ukuta ulikuwa unaanguka. Sasa Musa anamwambia, hawa watu wametunyima chakula, afu wewe umekuja kuwafanyia kazi yao bure. Ukuta wao ulikuwa unaanguka, umewasimamishia. Kwa nini lakini hatuendi kuwadai watulipe? Lau shita latakhadhta alayhi ajra, bora tukawaambia tulipeni na sisi, maana kile cha bure nyinyi hamkutupa, sisi tumewafanyia kazi, mtulipe. Kaambia hadha firaqu baini wa bainik. Sasa we mwenyewe umeniwekea sharti kwamba ukiniuliza tena jambo usiandamane nao. Ndo mtume wetu Muhammad anasema Mungu amrehemu, Mungu ambariki, Mungu ampe rehma Mtume Musa, ndugu yangu Musa, mtume wenu Musa. Angalau alisubiri mara tatu tukapata elimu, lakini angesubiri zaidi ya hapo tungejionea mambo sisi ambayo Mungu ametuwekea pazia hatuyaoni. Lakini si haba na hayo matatu pia. Akamwambia nitakueleza sasa ili usiwe na wasiwasi kwa yaliyotokea. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Lile jahazi lile nisingelitoa mbao isipokuwa nililisalimisha. Mbele kulikuwa na mfalme dhalim, kazi yake kuwaibia watu majahazi yao, akiliona jipya anachukua. Sasa hili nililitia aibu maksudi, kwa sababu akiliona halina mbao watu wanalitengeza ataliacha. Na kwa hakika lile jahazi baadaye wale watu wake wakafika wakaanza kugonga misumari. Sasa yule mfalme akapita, alikuwa anayachukua tu huko, anayachukua tu, akifika na hili akamwambia hilo bovu, unaona wanatengeza wenyewe. Oh, akaondoka zake akawaachia. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Huyu mtoto nilomuua wazazi wake walikuwa wema, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sabaqa fi ilmi llahi alqadim annahu kafir. Kwa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtoto ana muhuri, ana stamp, na rubber stamp ya ukafiri, na ataishi huyu, kama angejaliwa kuishi angekuja akawa kafiri mkubwa, ukafiri wake ukatasarab mpaka ukawaangamiza na ukawasababishia fitna wazee wake wawili wacha Mungu wakaingia motoni kwa sababu yake. Kwa hiyo nimemuua ili Mwenyezi Mungu awabadilishie mtume mtoto mwingine mzuri kuliko yeye. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra wa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Wa amma aljidaru, ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ni ukuta wa mayatima wawili wameachwa na wazazi wao. Wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha, chini ya ukuta kuna hazina ya pesa, baba yao alikuwa mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, Mola wako alitaka zisipotee hela za watoto wale, waendelee kuishi mpaka wawe wakubwa, waje wasome katika kumbukumbu zao, wataona chini ya ukuta fulani kuna hazina yenu. Sasa ikianguka ukuta inapotea, na hawa watu umewaona hali yao, chakula hawakutupa na ni haki yetu ya ugeni. Hizi pesa wataziacha hawa? Hawaziachi. Kwa hiyo tumeyafanya hayo ili ibakie hela ya watoto, lakini kubwa kuliko yote, wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mwema. Allah, yani wema wa baba zao ndo umewafaidi hao. Ndugu zangu, sisi hapa pengine babu zetu walivyokuwa, Mwenyezi Mungu amewalipa na haya tulokuwa nayo leo kwa sababu ya wema wao. Fanya wema waje walipwe watu wako. Allah anasema katika Suratu Nisa, waliyakhsha alladhina law taraku Min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Watu wanaowaogopea watoto wao, life itakuwaje baada ya mimi kuondoka? Allah anawaambia msiogope chochote, mcheni Mungu tu, taqullah, alafu tuachieni sisi watoto wenu. Lakini unasema mimi nawahangaikia watoto bwana wasipate shida, mimi nikishakufa nimewajengea sijui wapi kuna kiwanja sijui wapi kuna wapi, si hizo zote haziwafai, pengine hizo ndo zitafanya walaanike. Lakini waachie rasilimali. Rasilimali kubwa ni nini? Taqwa. At-taqwa hiya silahul aqwa. Taqwa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Mcheni Allah atakutengezeeni mambo yenu. Watoto ukitaka waje waishi maisha mazuri, muogope Allah. Uone mtume mzima ulul azm Khidr, wanatumwa wakawatumikie watoto ambaye baba yao alikuwa mwema, hazina yao isipotee. Wanatumwa watu, tena sio watu wa kawaida, mtume kalimullah, mtume aliyesema na Allah, kajengeni ukuta, ukuta wa watoto wema, wa mzazi mwema ambaye ameacha kumbukumbu na athar. Almar'u hadithun ba'dahu, mtu ni kumbukumbu baada ya kuondoka. Fakun khaira hadithin liman waa, kuwa kumbukumbu njema, usiachie watu kicheko na furaha baada ya wewe kuondoka. Alhamdulillah, tulikuwa tunaomba ataondoka lini huyu, leo ameondoka. Wewe ukiondoka watu wote wanasikitika, kwa sababu wewe ni mtu mwenye manufaa, kama Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr kalghaithi ainama waqa nafa, Abu Bakr ni kama mvua, popote itakapotua inaleta manufaa. Ndugu zangu, Musa akaambiwa na Khidr, saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabr. Hii ndo tawili yako. Faaradna an yubdila faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Mwisho anasema wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tastati' alayhi sabra. Hiyo ndo tafsiri ya yale ambayo hukuweza kuvumilia. Wakaondoka Musa na Khidri, akamuonyesha bahari. Kule baharini alikuwa ndege anadonoa. Yule ndege ule mdomo wa ndege anatia kwenye bahari, alafu mara moja au mara mbili. Akamwambia Musa, unamwona yule ndege? Ndio. Unakiona alichokichukua katika maji? Na ilmu yako na yangu ukikompea na ilmu ya Allah, hatukuchukua chochote katika Allah, ni kama alivyochukua yule ndege katika ile bahari. Kachukua nini? Ilmu yangu na yako na ya viumbe wote ulimwenguni ni kadri ya ile alichokichukua ndege katika bahari, ndicho tulichopewa na Allah. Wama utitum min alilmi illa qalilan, ni kidogo mlichopewa. Kikatokea kisa kingine baada ya hiki, Bani Israil katika mambo ambayo walikuwa wanapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wamefadhilishwa sana, mpaka walipokuwa wanasikia njaa walimwambia Musa, hatutaki kupika sisi, tunataka Mungu atupe chakula. Mwambie Mungu wako atupe chakula. Allah asema wa anzalna alaihimul manna wassalwa, tukawateremshia chakula kinaitwa mannu na salwa. Salwa ni ndege, unachukua wanachinja, wanakula. Alman ilikuwa ni kitu kama vile asali inateremka katika miti, au kama vile halua. Wao wanachukua wanaenda nyumbani, wanakanda unga, wanachongeza mkate, wanakula na salwa. Hivi ni vyakula ambavyo vilikuwa vinakuja katika wajabat, katika auqat thalatha, asubuhi, jioni na usiku. Hawana njaa, wakala. Waliposhiba wakaambia, sasa tunataka maji, mwambie Mola wako atuletee maji. Na Mwenyezi Mungu anawaambia haya, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqi llahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin Musa, piga jiwe. Akapiga jiwe, lile jiwe likatoa njia 12 za maji, watu wakaanza kunywa, makabila yote, kila mmoja akapata njia yake. Lile jiwe walikuwa wanatembea nalo, wanakwenda nalo kila pahali, ni jiwe wanalibeba, wakisikia kiu inapigwa na inatoka maji, wanakunywa. Wasema haya, dhalika taamun wa hadha sharabun hararatu shamsi tuudhina, chakula tumeshapata na maji tumeshapata, sasa hivi tunasikia joto sana, tunataka mkayaf juu kidogo, joto lipungue, tusipigwe na jua. Allah akamwambia wadhallalna alaykumul ghamam, tukawafunika juu ya vichwa vyao, ikawa kiwingu kinakwenda na wao popote pale wanapokwenda, hakuna jua kali. Angalia hizi starehe walizokuwa wanapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbe kama binadamu anavyochoka na tabu, pia huwa anachoka na raha. Najua katika moyo wako unaniambia bora nichoke raha kuliko kuchoka na tabu nilizokuwa nazo. Angalia ulimwenguni mambo haya yanatokea. Wakamwambia Musa, ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Musa, mwambie Mungu wako tumechoka na chakula aina moja. Mwambie hivi, hatutaki tena manna na salwa, atupe mihogo, majimbi, mboga mboga na vitunguu na vitoria, sijui na nini, mambo ya manna na salwa panta akasikia. Subhanallah. E watu wangu, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Musa na yani mnakikataa kizuri, mnachukua kilichokuwa duni. Ihbitu Misra, nendeni katika kijiji kile Misri, yani ni kijiji, sio Misri hiyo. Ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum waduribat alayhim adh-dhillatu wal maskana waba'u bighadabin min Allah dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Faqutila minhum qatil. Siku moja asubuhi ikaonekana mbele ya nyumba mmoja katika nyumba zao amekufa mtu. Huyu mtu historia yake alikuwa na mali nyingi sana, lakini hana mrithi. Lakini alikuwa na ndugu yake. Huyo ndugu yake ndio alikuwa na watoto wengi. Sasa wale watoto wa yule ndugu yake walijua huyu ami yetu akifa mali hii inakuja kwetu, kwa sababu hana mrithi, urithi wake ni sisi. Sasa wakawa wanaisubiri kwa hamu, na kuisubiri kwake ni kufa kwa yule mtu, na kufa hafi, anachelewa. Ana roho ya paka huyu buda, anatafutiwa nyundo, anagongwa. Leo pia anatokea. Basi mmoja katika wale watoto usiku akamchukua akamuua, afu akamtupa mlangoni kwa jirani. Asubuhi watu wanaanza kushutumiana, ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi. Walipokuwa wanashutumiana, mmoja mwenye akili akamwambia, lima nataqatal, kwa nini tunauana, kwa nini tunatuhumiana? Bainana Musa, yupo Musa anasema anaongea na Allah, si anaongea na Mungu huyu. Mwambieni akaongee na Mungu, atuambie muuaji nani, tusiuane bure. Kwa Musa, nuridu an na'rif man huwa alqatil, nani aliyeua. Kamuulize Musa, mimi sijui, mpaka nimuulize Allah nipe wahi. Akasema wa idh qultum ya Musa, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Asema nishaongea na Allah, anasema hivi, chinjeni ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Tunakuuliza aliyeua nani, unatuambia tuchinje ng'ombe, unatufanyia maskhara. Sasa a'udhu billahi, siwezi kuwafanyia maskhara, najikinga nisiwe katika wajinga. Sawa, kama tuchinje ng'ombe sawa, tumesikia, lakini ng'ombe tunao wengi. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, ng'ombe gani? Muulize mzee au mwari mwari hivi kigori kidogo, umri wake ukoje? Maana sisi ng'ombe tunao wengi. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr. Mungu ameshaniambia, anasema chinjeni ng'ombe, si kizee wala si kijana. Awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun, kati na kati. Awanun baina dhalika, yani baina baina, fanyeni mlivyoamrishwa. Wale wakasema tushasikia, si kizee wala si kijana, lakini bado kamuulize tena Mungu wako.
Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, rangi yake. Maana tunao wengi hapa, mko mweusi, mwekundu, mweupe, nani. Sasa mwambie Mungu wako rangi gani? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Waambie huyo ng'ombe manjano, rangi safra, njano. Sasa unaona hapa kila tunazidi, mbona tunafanyiwa uzito. Angalia tabia zao hizi. Wanasema ulama, wallahi wangenyanyuka tu wakachukua ng'ombe yoyote zizini wakachinja, ingetosha, ingetosha. Lakini shaddadu fashaddada Allahu alaihim, walifanya walikaza, Allah akawakazia. Naam, shaddadu, ndio maana naambia hadha dinu yusr, hii dini ni nyepesi. Lan yushadda din illa ghalaba, mtu atakayeikaza dini itamshinda. Dini ni nyepesi, na ndio manhaji ya Mtume. Mtume anasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunaffiru, yani mfanyeni wepesi, msiwakazie watu, wapeni mambo mazuri, wabashirieni watu, msiwakimbize, wapeni watu hope, msiwakimbize katika dini. Yani la tunaffiru, msiwakimbize katika kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Chinjeni rangi manjano, njano ndio safra, faqi'ul launuha, tena sio njano tu iliyokoza. Tasurru nadhiri, sharti nyingine, anayemtizama huyo ng'ombe anafurahi, lazima awe anafurahi, asipofurahi bado tasurru nadhiri. Akasema haya tumesikia, lakini bado. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina, muulize Mola wako huyo ng'ombe akishatuchanganya sasa. Tashabaha alaina, wako tunao wengi, kishatuchanganya. Lakini sasa kwanza awe anakaa zizini au anakaa nje ya zizi, awe analima au halimi, kazi yake kula tu na kulala, au anateka maji na kunyesheleza maji, anadhalilika, watu wanampanda wanamtumia, yani ng'ombe aina gani? Tunataka kujua. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-hartha musallama la shiyata fiha. Waambie huyo ng'ombe kwanza hajadhalilika, la dhalulun tuthiru al-ardh, kwa kulima hajataabishwa kwa kilimo, wala tasqi al-harth, wala hajanyosheleza mimea kumwagilia maji. Musallama, tena musallama yani ameachwa tu au amesalimika na aibu zote, hajakatwa kwato wala pembe wala kukwangurwa ngozi yake. Musallama la shiyata fiha la aiba fiha, hata rangi yake isichanganyikane na rangi nyingine, iwe njano tu kwenda mbele. Qalu alana jita bilhaq, lakini kuna kilma kiliwafanya wampate huyo ng'ombe, wa inna insha Allahu la muhtadun, na sisi akipenda Allah kidogo hapa wakaonewa huruma, tutampata. Wakamtafuta, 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 njano ng'ombe huyu hana aibu yote, hateki maji, halishwi, hapandwi na watu, hafai, yuko wapi? Hakuna. Wakenda wakampata, ndo huyo huyo mmoja tu. Na mwenyewe alipoulizwa, bwana ng'ombe tumekuja, ehe, tuuzie. Mimi siuzi. Bwana tuuzie. Mimi siuzi, siuzi ng'ombe huyu, siuzi. Bwana tuuzie kwa bei yoyote unayotaka, dinar 1000, 2000, 5000, 10,000, siuzi. Nasema kama mnataka niuze, huyu ng'ombe wa dawa huyu, kama mnataka niuze, wizani wa ng'ombe kama ana kilo 100, nataka dhahabu kilo 100. Kama ana kilo 150, nataka dhahabu kilo 150. Yani waznuha dhahab, ndio mali yake. Wakatafuta hela hizo zote zikatolewa, akachukuliwa ng'ombe akaenda akachinjwa. Sasa Musa, ng'ombe huyu, haya tuambie nani aloua? Sasa mleteni. Musa akamchinja ng'ombe, fadhabahuha, Walipomchinja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mpige maiti kwa sehemu ya nyama, inasemekana paja au ulimi, kachukuliwa akapigwa maiti, maiti akanyanyuka pale pale. Kunyanyuka, Musa akamuuliza, mani alladhi qatalak, kakuua nani? Akaangalia angalia waliokuwa pale, sema hadha huwa alladhi qatalani, huyu hapa mwana wa ndugu yake, huyu hapa ndo aloniua. Na wale ndo walikuwa mstari wa mbele wanalia, wanasema mtu wetu hatukubali, mnatuulia. Kumbe yeye ndo muuaji. Sasa huyu ameniua. Alafu akarudi akafa. Akamwambia sasa mshamjua muuaji. Bani Israil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua pamoja na mtume wao Musa. Musa akawaambia, Mungu ameniambia twende katika mji wa Quds, Iliya. Iliya ndio jina lake, ambazo ndio Baitul Maqdis. Anasema udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu alaykum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Watu wangu, ingieni katika mji mtakatifu, Mwenyezi Mungu anakutakeni muingie huko, wala msirudi nyuma, mtakuwa na hasara. Kule katika mji kulikuwa kuna mijitu mikubwa mikubwa ya mili, yani imlaq, yani na giant, ndio walikuwa wanahukumu, ndio viongozi, ndio watawala wa Quds. Sasa Musa anawaambia ingieni mkapigane nao jihadi, wale muwatoe, wamemuasi Mwenyezi Mungu, nyinyi ndio mnatakiwa mwende katika mji huu. Anaambia ya qaumi dhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'alakum anbiyaa wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum, msirudi nyuma. Wakamwambia Musa, sisi si watu wa vita bwana, sisi si wapiganaji, wala hatutaki kupigana, hatutaki shida hizo za kupigana. Zaidi ya yote, inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju fa inna dakhilun. Kuna mijitu mikubwa mikubwa jabbarin, kuna mijitu hatujawahi kuona huko, ina miguvu, na sisi hatuingii mji huo, hatuingii mpaka watoke. Sisi tunataka tuingie raha mstarehe, hatutaki misuguano na vita. Wakitoka ndo sisi tutaingia, hawajatoka hatuendi. Yani hawa pamoja na wale sabini wale ambao walifufuliwa pia wale walikataa, wanamwambia Musa, hapa haondoki mtu, hatuendi. Faqala rajulan min alladhina yakhafuna an'ama Allah, qala rajulan, kuna watu wawili miongoni mwa wanamuogopa Allah wakisema udkhulu alaihimul baba. Jamani, Allah anasema fungueni mlango tu, ingieni tu, msipigane basi, fungueni tu milango. Mkishafika mlangoni basi nyinyi mtakuwa ndo washindi. Rajulani hapa mufassirini wanasema ni Harun na Musa, ndio wao tu waumini. Angalau mlangoni pale mkifika tu basi uguseni mlango tu, Mungu anasema tayari atakuandikieni kwamba mmepigana jihad na mtafunguliwa, mtaingia. Qalu ya Musa, ewe Musa, tunakuambia hivi, lan nadkhulaha madamu fiha, sisi tunakuambia lan nadkhulaha, hatutoingia katu katu katu. Lan yani nafyu ya sasa hivi na istiqbal, harfu nafyi ni ya kukataa mpaka future. Sasa hivi hatufanyi, baadaye hatufanyi, na baadaye ya baadaye hatutofanya. Ndio maana yake, hatta yakhruju minha, mpaka watoke. So, lan nadkhulaha. Kisha bora wangesema tu lan nadkhulaha abadan, tena wakasema abadan, milele hatuendi kabisa katu, maadamu hapo. Kama unatulazimisha, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa tumekaa, hatutoondoa miguu yetu hapa. Angalia suul adab maa Allah maa anbiya, nenda wewe na Mungu wako, si wewe Mungu wako ndo mnapenda vita, nendeni mkapigane, sisi tuko hapa, mrudi baadaye, kama mmeshindwa mmeshinda, tutajua baadaye. Nenda wewe na Mungu wako. Hapa ndipo aliponyanyua mikono Musa, ya Rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, Ya Rabbi, sina mwingine, mimi tu mwenyewe na ndugu yangu. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, hebu tuweke mbali mbali, tutenganishe na hii mijitu ilikuwa mifasiki. Qala, Allah akamwambia Musa, usijali Musa. Mwisho wa maneno, fa innaha muharramatun alayhi 40 sanatan yatihuna fil ardh, ni haramu, tutawaharamisha, hawatoingia hapo, na miaka 70 watakuwa wanazunguka hapo kwa miaka 40 wanazunguka hapo kwa hapo, hawaoni. Musa akamwambia basi, kama hamtaki, Mungu ashapanga mambo yake. Akasema basi twendeni katika kijiji fulani tukatulie. Wakaenda katika hicho kijiji, hawakioni, wanazunguka. Unaweza mimi nakujua mla ndege bwana, twendeni. Akienda anakwenda hafiki, mara unajiona wako kwa mchina pale pale. Yaani unazunguka tu ulimwengu mzima, ikawa ndo adhabu yao, kazi yao kuzunguka tu. Mwingine akisema mimi nitakutafutieni dalili mwenye kuzijua njia zote, tuonyeshe. Anazunguka, unajikuta wako pale pale, wanazunguka miaka nenda miaka rudi, 40 years hivi, miaka 40 hawaoni pahala wanapokwenda wala hawafiki. Ndani ya miaka 40 hii akafa Nabii Harun, akamzika. Baada ya miaka miwili akafa Nabii Musa alayhi salam. Kifo chake wamekitaja, kuna baadhi ya hadithi zimekuja, hata Bukhari ametaja katika hadithi yake ambayo wanachuoni wengine wanasema ina harufu za Israiliyati, kwamba Nabii Musa alijiwa na Malakul Maut katika uso wa mwanadamu, akamwambia nimekuja kuchukua roho yako. Musa akampiga ngumi Malakul Maut, akamtoboa jicho. Akarudi kwa Allah akamwambia, ya Rab, umenituma kwa mtu ambaye hataki kufa. Akamwambia, unataka nini Musa? Nitakupa uhai, nitakupa maisha mfano wa manyoya ya kondoo huyu, alafu nini baadaye utakufa. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kaambia basi hakuna maisha tena baadaye. Kumbe watu wote wanaondoka dunia. Hii hadithi iko katika Bukhari. Baadhi ya ulama wanaituhumu tuhumu, lakini mimi si tuhumu hadithi yoyote sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia kwa asahatul kutub. Anasema Musa kanyanyua ngumi akampiga Malakul Maut. Malakul Maut kaja katika sura ya mwanadamu, hakuja katika sura ya maumbile yake. Musa alayhi salam akafariki, akazikwa. Yani katika kipindi kile cha miaka 40 baada ya kufa Musa na Harun, akachukua kazi yake ambayo ile kazi ya utume aliyopewa, akapewa mja mwingine, yule kijana wake aliyoitwa Yusha ibn Nun. Huyu ndiye baadaye aliochukua Bani Israil mpaka katika mji mtukufu. Baada ya generation hii ya Musa yote kufa, hawa wote walikufa baadaye, wakaja wapya. Sasa hawa wapya walikubali kuingia kwa vita katika Baitul Maqdis pamoja na Yusha ibn Nun akiwaongoza. Hawa ndio, lakini walikuwa kama baba zao katika tabia. Waarabu wanasema man shabaha abahu fama dhalam, atakayefanana na babake hajadhulumu. Hawa ndo wale walipoambiwa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujada. Walipokuwa wakati wa kuingia qarya yenyewe ndo Baitul Maqdis, ingieni hali mnasujudu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wao wakaingia wanasota kwa makalio yao kama walivyokuwa baba zao. Ingieni mnasujudu, wakaingia wanasota. Waqulu hitta, semeni tuangushie madhambi yetu, tuondoshe. Wao wakasema hintatun fi shair. Hitta, wasa hinta, yani tunataka mbegu za ngano na nini tule. Hitta ya kazi gani? Yani wanavyoambiwa wao sivyo wanavyofanya wao kama baba zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu ambao watakuwa na kufufuliwa pamoja na manabii siku ya Kiyama. Naomba radhi sana leo kwa sababu sikutaka tubakishe kitu chochote, na tumebakisha kwa hakika. Kuna habari nyingi ambazo tumeziacha, lakini inshallah kesho tutaendelea na darsa nyingine. Hapa tumemaliza habari ya kisa cha Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.